Alright. Asante sana maridadi. Na basi dogo brother, wapenzi watazamaji, akina dada wapenzi watazamaji, finally, finally, tuko inadi shisha. Asante sana. Na ikiwa hapa bishi mtazamaji, ni bila kupoteza wakati, muda na masekunde zozote zile bishi, tunakuingaria kwenye mwanzo mwanzo wa sinema shisha. La, ikiwa bishi ni bila kupoteza muda na wakati wote uribishi, tunakuingilia kwenye mwanzo mwanzo wa sinema shisha. La, ni picha limeletwa kwako basi na wana Primeworks Studios. Harkadharibishi Rutikando Kibisha, The Hindi Entertainment, kumake sure kwamba na basi picha limekufikia vilivyo. Title ya sinema ikiwa ni Wera. Asante sana. Wera ndilo title kamili la horror cinema, na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, tunakuja kupata hapa barishika basi manze kwa jina la Zaina wanamenyana na mwenzake hapa bishi kwa jina la V. Ala, why? Wewe hayae Zaina ako area zenye hizi basi wakiwa hapa barishika basi na jitu lingine la kike kwa jina la V wa Shalala. Ala, hizi mtazamaji basi ni pigano na ambazo sio ati ni pigano na ambazo basi wanalipwa. Hizi ni pigano za uirano. Unaona? Venye mtu anakuwaga na uirano na wewe anakuambia, Vavara siku moja nitakuuda sana. Basi sasa mkiwa na uirano mnakuja hapa kisha hatimaye basi mnamaliza uirano yenu area zenyewe hizi. Ala! Wa! Sasa huyu manze basi kwa jina Zaina wakiwa na V wamekuwa na uirano kwa muda mrefu. Kwa hivyo leo hii wakaamua sasa kuonana kando. Wa! Aish, cheki. Na ni wadedri hawa mamanze ni hatari kubwa. Lakini Zaina anampeleka sana V. Lakini mtazamaji ukicheki hapa bila shaka basi ruti kando kuna vitu na ambazo zinauzwa. Unaona? Area za nyo hizi kuna biashara namba basi inaendelea. Takuja kuona basi ni biashara aina gani. We. V wanapigania uirano. Si ati kuna mtu ako na deni ya mwenzake. Si ati kuna mtu ambaye hapa bila shaka basi ako na chuki na mwenzake. Hapana. Hawa wanaulizana kitu inaitagwa uirano. Unaona? Wanaulizana kitu inaitagwa uirano. Kwa nini wewe ni mrembo kuniliko? Kwa nini wewe ni msupu kuniliko? Wala la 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 la. Kumbe uirano yao ilitoka juu ati mmoja wao basi ni mrembo kuliko mwingine. Sasa V anamuuliza Zaini, kwa nini wewe ni mrembo kuniliko? Walelelele. Na wanapigana wakiwa very serious. Cheki. I V akaona anawezwa na Zaina, kwa hivyo aliamua kucheza poka. V aliona amewezwa na Zaina. Sasa V ni mwenye nababisha na tadikwa. Unaona? Ni mwenye anawekelewa. Sasa alicheza poka akamgwaruza macho. Sasa maskini wa Mungu Zain kugwaruzwa macho ikawa hapa barishika basi ni ngumu kwake kutazama. Maskini wa Mungu aliwekelewa. Cheki. Manzi wetu Zaina wa shalala, kisha round up kick makusha. Maskini wa Mungu manzi wetu Zaina akawekelewa baya makusha, akawekelewa mbaya mbovu. Oyeyai. Lakini mtazamaji, mimi na wewe tumeona amechezewa poka. Unaona? Amechezewa poka basi na yule mwenzake. Hebu sasa mtazamaji, basi tuchomoke upande wake Zaina, tukuingilia sasa upande wa Malaysia, ikiwa bishi ni kwenye ruti za introduction ya sinema wana Multimedia Entertainment wanakuletea. Ina maana sasa mtazamaji, basi tuko kwenye ruti za ma introduction ama kwenye mwanzo mwanzo sinema, huku bishi tukiandamana na ma introduction. Ala Aisha, na wakati bishi na ambapo basi tunaandamana hapa barashika basi mtazamaji na ma introduction na star kama hiyo.
Kuna Gadhena ambaye hapa barishika basi amekuwa kwa kikosi cha wanajeshi zaidi, kikosi kidedri tena zaidi upande wa Malaysia, kikosi na ambacho basi kinajulikana kama vile wana Pascal Commandos. Na sasa this time round, baada ya kitu kama miaka 20 hivi ameamua kurudi manyumbani, bado ikiwa ni kwenye ruti za introduction akina Jack Rena, Zizan Razaka wakahusika ruti kando. Ala Zizan Razaka, Harkamishi Hairul Arzina, Fifi Azmi, Ismi Merinda, Dato Hiral Azmana wakahusika. Ala wakaweza basi kuweza kuhusika hapa bishuruti kando kibisha. Na kisha sasa mtazamaji, tukuja kumpata hapa barashika basi jamaa na Ari Starin kamili basi kwenye Haro Sinema. Amekuwa kwa kikosi cha wana Pascal Commandos kwa zaidi ya miaka 20 na sasa ameritaya. Sikiza, amekuwa kwa kikosi cha wana Pascal Commandos kwa zaidi ya muda wa miaka 20 na sasa this time round ameweza kuritaya. Jamana aliye starin kamili basi kwenye Haro Sinema, jina lake kamili ni Hairul Azrina, jina la sinema ni Hasama.
Aku membesar pun dekat
Asante sana Hasana ukipenda.
semua orang.
Wah, jamaa mwenyewe ndiye huyu shisha. Mtazamaji, nataka ushike jamaa wetu basi Hasana amekuwa kwa kikosi cha wana Pascal Commando kwa zaidi ya miaka 20 na kwa ile miaka 20 hajawahi rudi kwao Gishagi. Sasa wakati na ambapo ameweza kulitaya akakumbuka anakuaga na kwao. Unaona? Akakumbuka anakuaga na kwao Gishagi. Hawa ni wale watu wanaendaga Nairobi wanapotelea Nairobi.
Kalau tak
Ala, kwa hivyo wakati haya Mutina kwa area zenye hizo anapita. Magigi. Mutina kwa area zenye hizo basi anapita pita.
aku yang dulu.
Sasa wakati jamaa wetu waliweza kurudi hapa barishika basi kwao Gishagi, akapatana basi na mwanapolisi mwenye hapa bishi kusema area zenyewe hizi. Cheki. Kuna polisi yako area zenyewe hizi na sasa yeye ndiye kusema. Okay. Ebu weka hiyo gunia umebeba chini. Kwa nini umebeba gunia kubwa inakaa ni kama ile ya kubeba ndovu? Sasa jamaa wetu akauliza, akashindwa. Ni nini mimi naulizwa? Okay, hebu toa makaratasi, toa makaratasi haraka haraka, tunataka kujua wewe ni nani. Haya, akatoa basi kitambulisho chake. Haya. Kitambulisho inaonyeshana ati wewe ni mtu ya hapa. Kwa nini sijawahi kuona? Jamaa wetu akadai mimi sijakuweko hapa bishi kwa muda wa kitu miaka 20 hivi. Okay. Hebu chukua hiyo kitambulisho yako. Sasa hebu geuka uangalie serikali, geuka uangalie serikali. Lakini jamaa wetu kugeuka akapata hapa bishi kumbe ni rafiki yake. Walala yaye, ni rafiki na ambaye basi walikuwaga pamoja tangu utotoni, ni beshti yake na ambaye basi waliweza kusoma pamoja.
Tempat
Gadhe kwa jina la Buna.
Lah, orang.
Unaona? Buna walikuwaga pamoja hapa barishika basi tangu utotoni. Na sasa pahali walikuja kupumzika, kuna maboys wanaletana juu, cheki.
Kan dah jadi
Kuna maboys upande wa nyuma wanaletana juu.
rokok.
Ah, wewe. Kuna jamaa moja amekasirika ati mwenzake anapumua na nguvu, cheki. Yaani watu waga wanakasirishwa na vitu fani.
Macam mana saya?
Sasa kuna kajamaa mtazamaji kako upande wa nyuma kanakasirika ati mwenzake anapumua na nguvu. Wewe acha kupumua na nguvu.
macam mana?
Unaona hawa venye wako na ujinga. Imagine mtu anakasirika ati juu mwenzake anapumua na nguvu.
Bukan pasal
Ala, mtazamaji huyu kadhaa kwa jina Buna, wakati wa zamani walikuwaga basi marafiki tangu wakiwa vijana wadogo walikuwaga mabeshti na kijana wetu basi Hasana. Unaona? Walikuwaga pamoja, yani mabeshti na kijana wetu Hasana. Hawa na wao walianzana. Kwa nini unapumua na nguvu? Jamaa anatandikwa ati kwa sababu anapumua na nguvu.
ya kalau dulu
Sasa Buna kaulizwa kwa nini haukamati hawa vijana na wewe ndiye polisi? Akadai mimi sitakagi kukamata mtu na ambaye hapa barishika basi ako strong. Wacha wapigane waishe nguvu.
gaduh sangat kan? Ah, gaduhlah.
Unaona? Wacha wapigane. We, piganeni kabisa, serikali imewapatia ruhusa.
Dia kuat lagi. Senang kerja.
Perangai.
Lala yai. Sasa wakati walimaliza kupigana, wakati wamewekana manyanya, wakati na ambapo hapa barishika basi wamewekana manyanya kwa uso, ndio na amba basi wanakamatwa na huyu kadhaa kwa jina Buna.
Asal kat kau
Buna.
berada polis.
Ala. Kumbe kidogo hivi jamaa moja na babasi ameweza kukamatwa, alimgutuka jamaa wetu Hassan.
Fame.
Hey, Hassan!
Dah.
Vavarai! Tunasikiaga sifa zako wakati wa zamani wewe ulikuwaga kickboxer mdedri tena zaidi area zenyewe hizi.
Masa tapak
Tumekuwa tukisikia sifa zako wakati na ambapo basi ulikuwaga unaishi area zenyewe hizi, kwa maana kwetu wewe ulikuwaga one very dangerous kickboxer.
Ha, tak kena.
Lakini jamaa wetu akadai, Wakati huo uliweza kupitwa. Kwa hivyo mimi hapa bishi this time round I am a retired commando. Na wakati jamaa wetu basi aliweza kufika area zenyewe hizi, akakumbuka wakati na ambapo aliweza kuchomoka area zenyewe hizi, wakati huo hapa kulikuwaga ni kijiji. Unaona? Hapa kulikuwaga basi ni kijiji pahali na ambapo basi ni watu wa kawaida wanaporea, lakini this time round kumeweza kudevelop kiwango kwamba ni kweti kuna mpaka kampuni. Unaona? Kuna kampuni na ambayo hapa basi imeweza kufunguliwa area zenyewe hizi. Ala, kunayo kampuni na ambayo basi imeweza kufunguliwa area zenyewe hizi, licha na kuwa hapa wakati wa zamani ilikuwaga basi ni gishagi kiko area zenyewe hizi. Haya, kuna kampuni mtazamaji na ambayo hapa basi iko area zenyewe hizo, na watu na ambao walikuwaga wanaishi kwa kile kijiji pahali sasa lile kampuni limeweza kujengwa, wote waliweza kuchukuliwa na mwenye lile kampuni, kisha hatimaye wakakuja wakalekwa, yani wakawekwa kwa flat namba basi iko area zenyewe hizi, unaona, wote wakachukuliwa na kisha hatimaye wakaletwa hapa basi kwa basement. Mwanzo ile flat inajulikana kama vile basement. Asante sana. Alright.
Lagi lah.
Haya, Buna kamuuliza, hey, Vavarai na sister yako siku hizi simuonagi. We, ukiniuliza mambo ya sister yako tena nitakutoa vibaya sana. Ni mabeshti. Unaona? Ni marafiki jamaa wetu basi wakiwa na Buna wameishi kuwa mabeshti tangu basi wakiwa vijana wadogo. Haya, ni wakati mtazamaji basi jamaa wetu anakuingilia hapa basi zaidi ukipenda zaidi kwa ile basement. Mwanzo hii flat inajulikana kama vile basement. Unaona? Inajulikana kama vile hapa bishi basement. Wa ala ni watu wengi sana tena zaidi na ambao hapa bishi waga wanaishi area zenyewe hizi. Na jamaa wetu anakumbuka wakati na ambapo basi lile kampuni liliweza kufunguliwa area zenyewe hizi, wanakijiji wote wakaahidiwa na mwenye lile kampuni kwamba na kweti basi wataweza kupatiwa ama wataweza kupata ajira. Unaona? Wakaweza kuahidiwa kwamba na kweti basi wataweza kupata ajira. Lakini babake jamaa wetu hakuwahi, sikiza, babake kijana wetu hakuwahi furahishwa basi na kile kitendo. Unaona? Hakuwahi furahishwa basi na kile kitendo. Mwanzo yeye alikuwaga anataka hapa basi kuishi kwa ploti yake, lakini watu wakachukuliwa na kisha hatimaye wakaweza kuletwa kwa hii flat namba basi inajulikana kama vile basement. Alright. Sasa ni wakati jamaa wetu anakuingilia sasa kwao manyumbani. Mwanzo hapa sasa ndipo kwao, huku ndiko na ambako basi anaweza akaita manyumbani, hapa ndipo na ambapo anaweza akasema huku ndiko kwao nyumbani. Haya, jamaa wetu akafika na akapata hapa basi panga fulani na ambao babake alikuwaga anaishi kuitumia. Unaona? Akapata uswadi na ambao basi babake alikuwaga anaishi kutumia. Haya.
Kom.
Halo halo, hodi hodi hodi, kidogo hivi Zaina kachomoka. Kumbe mtazamaji manze na basi tuliweza tukupata akipigana kwenye mwanzo mwanzo wa sinema zaidi manze kwa jina Zaina ni dadake kijana wetu Hasana. Unaona? Ni dadake kijana wetu Hasana. Ala, mudhaa naye ni wakati anakuingilia. Haya. Hey, kijana. Namna gani kijana manze? Miaka mingi sana sijawahi kuona. Miaka mingi basi sijakuona Vavarai, namna gani? Jamaa wetu akamwambia basi imekuwa ni shughuli hapa kule, nimekuwa basi kwa kikosi cha wana para commando. Na sasa this time round basi nimeweza kuretire. Unaona? This time round nimeweza basi kuweza kuretire. Kwa hivyo nikaamua kurudi manyumbani. Haya, mzee aliweza kumuita hapa basi at least waweze kubonga.
Tingkap.
Unaona?
Yang kau tu. Tengok bunga ke tengok parang?
Dua-dua. Macam tak sesuai.
Arwah mak aku dulu benci betul dengan parang tu. Bertahun dia suruh aku buat turun di dinding sampai kelas aku tak.
Hey, mzee ako hapa zinyewiza anamwambia, "Hey, kijana unajua sasa unajua hapa sisi ile shida tuko nayo huku, eh? Kwanza kuna siku tunakulaga witikio. Kuna siku na ambao huwaga tunakula witikio, tunateremusha hapa basi na nyimbo mbili za kigosho." Haya, Zaina hataki kumuona jamaa wetu. Mwanzo miaka 20 jamaa wetu hajakuwa pahali popote na ambapo basi anaweza akapatikana. Ina maana Kwa miaka 20 Zain hajamuona brother yake. Kwa hivyo hana furaha hata kidogo mwanzo hapa barashika basi alishindwa ni kwa nini jamaa wetu akaenda kwa muda wa miaka 20 na hata hakuwahi bonga.
Ada kamu singgah.
Alright.
Engkau.
Manzi alichomoka na kisha timu basi akaamua kuelekea kazini. Mwanzo kila mtu mtazamaji na ambaye basi anaishiki kwa hii basement. Kwa hii building na basi inajulikana kama vile basement. Kila mtu na ambaye huaga anaishi area zenye hizi anafanyaga kazi kwa kampuni na ambayo basi ni kampuni linamilikiwa na mudhe fulani basi kwa jina la Raja.
Dia
Unaona? Kuna mudhe basi kwa jina la Raja na ndiye na ambaye basi ameweza kuajiri hawa watu wote.
Kan raja yang kena berambus di tempat.
Unaona? Ikiwemo hata babake jamaa wetu.
Nak ke kilang tu?
Sasa jamaa wetu anamuuliza daddy, come on.
Sebab tak
Mimi ni retired commando na nilikuwa napanga at least nikuchukue wewe na dadangu tuende pahali pazuri, tuende hata kama ni upande wa Thogonoi.
ayah.
Huh? Tuende pahali kama Thogonoi ama Kalima Mutiune.
Macam
Tuende tukajenge hata kama ni Githuno huko, tukaage huko.
dunia ni.
At least tuweze kuchomoka area zenyewe hizi. Daddy, utaona namna gani? Lakini Mothe alimtazama tu jamaa wetu na akasema, kweli asiyejua mambo huwaga anaropoka ropokwa kuropokwa. Haya, kumbe zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, mwanzo anajua jamaa wetu anajua vizuri sana kwamba na basi babake anafanya kazi kwa lile kampuni, kampuni na babasi linamilikiwa na mzee basi kwa jina la Raja.
Mak.
Aliamua kuja kubonga basi na yule mzee kwa jina la Raja.
Siapa?
Akiwa area zenye hizi akapatana basi na maboys.
Nazmi? Abang Hassan.
Maboys na ambao basi wanaongozwa na kadhaa kwa jina Munas. Wewe Vavarai,
Ni
unafanya nini area zenyewe hizi? Eh? Ni nini kimekuleta area zenyewe hizi? Miaka 20 haujawahi onekana hapa. Sasa ni nini kimekuleta area zenyewe hizi?
bodoh.
Lakini jamaa wetu akamfahamisha Munaz, yeye anataka kwenda kubonga na Raja. Unaona? Anataka kwenda kubonga basi na yule mzee kwa jina Raja.
Bodoh.
La. Lakini Munaz akaanza kumwambia, Vavarai, unajua sasa tangu utoke hapa sister yako amekuwa ni mtu wa kupigana, juzi alitandikwa kama mtoto mdogo.
Juang kau apa cik?
Jamaa wetu akamwambia ni heri dadangu alitandikwa kama mtoto mdogo. Wewe dadako alikuwa mtumizi wa madawa za kulevya, akakufa akitumia madawa za kulevya. Kweli longo? Eh? Dadako alikufa juu ya kutumia madawa za kulevya.
Belah.
Na uko na guts za kuja kuniambia ati siku hizi dadangu anatandikwa kama mtoto. Wewe wacha kuongea mambo ya dadangu. Wewe. We. Vavarai. I am a retired paracommando.
Maisik.
Sasa kidogo hivi kuliitwa personal bodyguard wake Raja, Ifrit the Mad Dog.
Tak sangka masih lama.
Cheki, Ifrit the Mad Dog. Haka sasa mtazamaji kamevalia suti nyeusi. Umkumbuke kwenye picha kama vile hapa bila shaka basi Raider Redemption. Huyu sasa na yeye nani? Manze nakwambia ni waya ya umeme.
Basic.
Sasa jamaa moja akamuuliza Munaz, Ifrit wakipigana na jamaa wetu Hassan, ni nani anaweza win? Wapigane hivyo, wapigane kuvujana kuvujana, nani anaweza win? Lakini jamaa alimfahamisha Hassan, Hassan ndiye na ambaye anaweza win.
Hasan.
Hata kama Ifrit ni mdedri, Hassan he is one dangerous human being. Okay, hebu sasa mtazamaji tukuingilie sasa kwa territory zake ukipenda zaidi Raja. La, kuna kuwaga basi na michezo namba hapa bado basi zaidi ni michezo ya Street Fighter. Namba huaga yanaandaliwa basi ya hizi. Unaona? Kuna andaliagwa basi michezo za Street Fighter hapa huku kwa territory zake Raja. We, wanaume wanakuja kumenyana kwa uwanja, cheki. Wanaume wanakuja hapa bila shaka basi kumenyana zaidi pale kwa uwanja. Lakini mtazamaji, licha na kuati hapa kuna andaliagwa michezo za Street Fight. Kuna mamanzi na ambao basi wanazunguka wakiuza mipira za condom. Lakini mtazamaji, ndani ya zile condom kuna madawa za kulevya. Cheki. Ndani ya zile condom kuna madawa za kulevya. Ndizo hizo. Unaona?
Ikiwa na maana hapa kuna biashara ya uraguzi wa madawa za kulevya. Area zenye hizi kuna uraguzi wa madawa za kulevya. Ala, okay ya. Watu wengine wamekuja kubeta area zenye hizi. Ah, muligegigo kwa uwanja nako. Wa. Kwa uwanja nako kuna watu namba hapa basi wanamenyana kumenyana. Haya, jamaa wetu amekuja hapa kubonga basi na Raja. Unaona? Amekuja hapa bishi kuweza kubonga na yule mdhaya kwa jina Raja. Amfahamishe anataka kuondoka. Yeye, babake pamoja basi na dadake. Unaona? Pamoja hapa basi na dadake. Kwa nini jamaa wetu akuje kuomba ruhusa area zenyewe hizi? Kisa na maana babake na dadake jamaa wetu wanafanyaga kazi kwa territory zake huyu Raja. Na kwa sababu Raja ndiye na babake amewapatia pahali pa kukaa, inakuwaga ni kama deni wanalipa. Unaona? Inakuwaga ni kama deni huwaga wanalipa. Walele yai. Na akapata hapa basi Raja ako kwa kazi yake. Kazi yake inakuwaga ni kuchapa watu.
Gelang.
Uwa!
I think you can take my money, is it?
Hii ndio kazi yake. Kamutheka anafanyaga kazi ya kuchapa watu. Mtazamaji, venye unasikiaga watu wengine wanafanyaga kazi ya kupumzika, unasikia wengine wanafanyaga kazi ya kukunywa. Sasa huyu anafanyaga kazi ya kuchapa watu. Sasa ako kazini. Unaona? Ni wakati na ambapo sasa ako kwa kibarua. Akamuona Hasana.
Tuan Raja.
Hey, namna gani mzee?
Samunas.
Hey, namna gani Hassan Vavarai? Wewe ni kama mtoto yangu Vavarai. Eh?
Really?
Kijana nimelea.
Betul.
Kijana nimelea tangu akiwa na kamasi. Oh, hapa kuna kajamaa kametandikwa atikisa na maana basi kaliweza kupora pesa zake huyu Raja. Unaona? Atikisa na maana kalipora pesa zake huyu Raja.
It's
Okay ya.
Lieutenant Bersara, Tuan.
Please.
Haya, akasanitize. Asante sana. Akahakikisha kwamba na basi ameweza kusanitize. Ewe, anasanitize hadi ulimi ambayo ana machizo. Anasanitize hadi ulimi ambayo anacheza basi na heri jitu basi kwa jina Raja.
Well,
Wa.
Lieutenant Ara.
Ala. Okay.
What brings you?
Huku Raja akamuuliza, ni nini kimekuleta area zenyewe hizi?
Datang nak minta perkenan Raja.
Jamoto akamfahamisha, mimi nataka uruhusu babangu na dadangu watoke kwa kampuni lako mwanzo, nataka niwapeleke hata kama ni upande wa Thogonoi ama niwapeleke sehemu kama vile Kalema Mutune, at least twende tukaishi area zenyewe hizo.
Itu saya faham.
Akaambiwa bado babako hajamaliza kulipa deni, bado babako hajamaliza kulipa deni, lazima aishi kunifanyia kazi.
Ya.
Mtazamaji, ukiuliza ni deni gani na ambapo babake jamaa wetu ako nayo, sasa sikiza. Hapa pahali na ambapo huyu mzee amejenga kampuni lake, wakati wa zamani kulikuwaga ni vijiji. Unaona? Kulikuwaga hapa basi ni kijiji kiko ardhi hizi.
And
Na moja kati ya watu na ambao walikuwaga wanamiliki hapa ni ikiwemo babake jamaa wetu. Mzee akakuja akawafahamisha atawajengea pahali kwingine, kisha hapa abomoe hizo vijiji ajenge kampuni. Na akawafahamisha kwenye na ambako atawajengea hakuna mtu na ambaye basi atawahi kuja kuwalipisha. Lakini baada ya Muthee kuwajengea, akawafahamisha lazima walipe hizo manyumba.
love me.
Unaona? Lazima kila mtu aishi kumfanyia kazi.
Ma.
Lazima mtu yote basi na ambaye alikuwa kwa kile kijiji amfanyie kazi hadi wakati na ambapo ataweza kulipa deni ya lile nyumba.
These Aban.
Walele yaye.
Syukur.
Sasa jamaa kusema ati anataka kuchukua babake na dadake, Muthee alimwambia bado siwezi nikakubali watoke, bado hawajamaliza kulipa deni.
V buat
Dadako kwanza anakuwaga msumbufu sana, hakuna mtu ananisubuaga kama dadako. Anafanyaga ni sweat hadi kwa ulimi jua venye na ambavyo huwaga ananisumbua.
So, Tuan.
Lakini jamaa akamwambia hapana, hakuna kitu tunaongea.
dia.
Anyway, kama unaweza ukataka tubonge, enda ukuje na dadako. Nenda ukuje na dadako tuone kama basi tunaweza tukabonga kitu
You
na ambayo itaweza kutufaidi. Unataka kuchukua dadako na babako, basi nenda ukuje na dadako.
Otherwise usijaribu kurudi tena hapa. Lakini jamaa wetu akamwambia, tafadhali mudhee. Unajita mudhee mudhee mudhee, ndi mudhee waku nie. Eh? Unaniita mudhee mudhee kwani we? Ha.
Fred.
Eh. Ifrit, wachana na yeye aende. Mtazamaji, huyu Gathena basi na kufahamisha anajulikana kama vile Ifrit. Manze, huyo ni waya ya umeme. Hapa napo kuna metina. Gu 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 gu. Ah, ah, magigi magigi. Haya.
Sorry. Ni one way je. Nak keluar belah sana.
Nakumbuka jamaa wetu wakati na ambapo alikuwa anakuja area zenye hizi, aliweza kumtusi huyu Gathee basi kwa jina Munaz. Unaona? Aliweza kumtusi yani aliweza kumchongoa Munaz na akamfahamisha ati dadake alikufa basi juu ya utumizi wa madawa za kulevya. Kwa hivyo wakati jamaa wetu alipitishwa hapa, akajua Munaz anataka kwenda kumtandika.
Aku
Akamwambia Vavarai, kwa nini sasa mnataka niwaue bure? Eh?
Telah.
Hakuna hoja mnipeleke hivi ati kwa Karugufe niende nikawaue.
Ya.
Vavarai, mimi sisikii chenye unasema, unasikia? Eh?
Alah.
Jamaa wetu akamwambia come on, najua unataka kwenda kunitandika. Najua unataka kwenda kunitandika Vavarai, lakini nakaa ngwere, ni mimi nitawavuja vuja. Ah, we Vavarai, tabea tabea, hakuna kitu tunaongea. Eh. Hakuna kitu na ambao tuna Vavarai ni we hayai. Unaona mimi niko kama mtu kamoja hii. Na mnataka kunipiga mkiwa wengi. Ha, uchuge sana. Basha. Kumbe mtazamaji, maboys wamewekwa hapa ati wamtandike jamaa wetu. Cheki. Kumeletwa basi kama jeshi ya maboys wamtandike jamaa wetu. Tazama. Welelea hii. Kumeletwa kama jeshi ya maboys wamtandike kijana wetu. Unaona? Welelea hii. Kama jeshi ya maboys ndio hiyo. We, simumutandike. Lakini sasa wanatandika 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 nani? Hasana ni waya. Waya. Waya ya umeme. Waya ya umeme huyu. Ni nani mnakuta na chuma? Na unaona mtazamaji, hawagongi. Hawagongi, ni kujikinga tu wanajikinga. Vavarai, sitaki kuwapiga. Mimi sina hoja na kuwatandika. I am a retired Pascal Commando. I am a retired Pascal Commando. Na siwezi nikapigana na watu kama nyinyi. Hataki kuwatandika jamaa wetu, mwanzo anawahurumia. Unaona? Kijana wetu anawahurumia. Sasa mmoja alifuata, akafuata ujinga ujinga. Cheki. Mimi nataka kuanguka. Inda. Alala hii. Wanafuata lakini wanafuata vijinga vijinga. Lakini jamaa wetu, asante sana. Hana hoja na kuwatandika. Unaona? Jamaa wetu hana hoja na kuwatandika. Sasa inabidi tu ajikinge. Inabidi ajikinge. Vavarai. Mimi sina hoja. Haya. Njoroge. Njoroge ini. Sasa ilifika pahali jamaa wetu akaona hawa watu hata kama hataki kuwatandika wamekuja sana sana. Vavarai. Eh? Kama hutaki nikuue, wachana na mimi kabisa.
Aku tak.
Unasikia? Kama hutaki nikumalize wewe na marafiki zako, manze itabidi uachane na mimi kabisa. Na akamrudishia kisu chake. Sitaki kupigana. Sitaki kupigana. Hiyo ni kujikinga tu, nimejikinga. Na wengine wenu ni kulia wanalia ati wamevunjwa bavu. Sasa hebu imagine nikiwatandika. Jamaa wetu anawafahamisha hiyo ni kujikinga, nimejikinga. Na already tayari kuna wenye namba basi wanazusha ati wamevunjika bavu zao. Na je sasa nikiamua kuwatandika? Ambao anacheza na mimi. Mtazamaji, unasikia this guy, he's a retired Pascal Commando. Upande wa Malaysia, kuna kikosi kidedere tena zaidi, kikosi cha kijeshi na ambacho basi kinajulikana kama vile Pascal. Na wana Pascal, ai, wanakuwaga ni moto wa kuotea mbali. Wana Pascal wanakuwaga basi ni moto wa kuotea mbali.
Elektrik tadi.
Haya, jamaa wetu ni wakati anarudi kwao hapa basi pale manyumbani.
Zain.
Akapata dadake kwa ardhi hizi na Zain habongagi na jamaa yetu. Unaona? Huwaga hamuongereshi.
Alah.
Sasa kukaa jamaa manze akatoka akaenda. He. Sasa kwani huyu sistangu naye anakuwaga namna gani? Lakini manze mtazamaji anakasirikaga. Mwanzo unasikia kwa muda wa miaka 20 jamaa wetu hajawahi kuja manyumbani.
Na hata hajawahi bonga ama kuwashiriana na simu. Ndicho kitu na ambacho basi kinamfanya huyu manzi wetu Zaini kukasirika zaidi. Sasa manzi anamuuliza, nikuulize aje wewe? Ha? Yaani unaenda miaka 20. Ha?
Ya udah.
Miaka 20. Ai, sasa unajua ni kazi ya jeshi.
Sekejap.
Sasa kazi ya jeshi kitu gani? Kidogo hivi akanyongwa. Kai woi we.
Eh, kagak.
Hayae.
Kau.
Manza akamwambia siku hizi nimekuwa hatari we. Mimi siku hizi nawagonagia kwa agonia. Alala yai. Si eti sister yake mtazamaji ni chuki ako nayo. Hapana.
Orang macam
Si eti ni chuki ako nayo. Ni venye tu amekasirika. Atikisa na maana kwa muda wa miaka 20 jamaa wetu basi hajakuwa akibonga na mtu yote. Ala, alienda na hakuwahi basi washiriana kusema venye namba vya alivyo.
tak sangka hilang lama macam tu.
Enyewe jamaa wetu akamfahamisha manzi kwamba na kweti hapa bishi yeye amekuwa kwa kikosi cha wanajeshi, amefanya mengi. Lakini manzi akamuuliza, hey, iliendaje basi ukaweza kutulia design kama hiyo? Akamfahamisha wakati ukijiunga basi na kikosi cha wanajeshi unakuwaga na discipline na unakuwa mtulivu.
Kau dengan ayah
Jamaa wetu akamfahamisha sasa, mimi nimeretire. Kuna pesa na ambazo nimepatiwa.
nampak
So nilikuwa naonelea nikuchukue wewe na baba yetu, nikuchukue wewe na dadi, kisha hatimaye twende upande wa Thogonoi ama Karema Mutiune, twende tukaishi ardhi nyayo hizo.
Dia datang.
Lakini manza namuuliza sasa, mimi mtu kama mimi sirekuini unipeleke Thogonoi nikaishigi Thogonoi, huh? Nipitanage na nyani kwa barabara? He, wacha ikae.
Kau buat apa?
Lakini majamaa manza anaambiwa hapana, si kutakuwa kwetu. Manza anasema hata kama kutakuwa kwa wenyewe, mimi siwezi nikaenda Thogonoi.
Hari itu.
Hai, andu mwendaga atia? Yaani mimi nawaambia twende nikawajengee, nyinyi na nyinyi mnasema ati hamwezi mkaenda Thogonoi. Alala yai. Ala, mtazamaji, nimesha kufahamisha hili kampuni lake Raja ni kampuni na ambalo hapa basi waga linatengeneza mipira ya kuweza kujiprotect tokana basi na maradhi. Unaona? Mipira basi ya kondoma. Walala yai.
Itu sama umur.
Ala, lakini ajabu ni kuwa kuna madawa za kulevya. Sikiza. Kuna madawa za kulevya na ambazo hapa basi huwaga wanatumia. Kuna madawa za kulevya na ambazo huwaga basi wanasafirisha zaidi kupitia zile kondoma. Ala. Okay. Unaona kuna madawa za kulevya na ambazo huwaga wanaficha ndani ya zile kondom. Sasa naye jamaa wetu anashindwa atasikiza babake namna gani? Mwanzo angetaka sana waachane na hii kazi na kisha tume basi waende wakaishi kivyao, waishi kama familia, waishi wakiwa na furaha na waishi wakiwa na freedom. Hicho ndicho kitu na ambacho jamaa wetu anaweza akatamani sana. Sasa wenyewe alikuja kuona hapa basi kitabu na ambacho basi kiko na picha zaidi, picha za zake akiwa kijana mdogo, halikadhalibishi picha za marehemu mamake. Mwanzo mamake aliweza kuiaga dunia kwa njia moja hapa basi ama nyingine, mamake aliweza kuiaga dunia na ikawa kwamba na kwa jamaa wetu wakabakiaga na baba yao. Ala, wakaweza kusaliaga na baba yao. Sasa baba yao na yeye amekuwa ni kama mateka kwa kampuni lake huyu basi tajiri kwa jina la Raja. Unaona? Tajiri huyu basi Raja wamekuwa hapa bishini kama mateka. Kumbe pale kazini, mtazamaji, nako kuna maboys akina Monio ndio hawa. Mothe. Unajua kwanza tumeona binti yako siku hizi amekuwa mrembo sana. Awe. Ha? Monio wanakuwaga na uirano. Wewe, ai Muthe unasema wewe nini?
kau ni.
Unaona venye umezeeka? Tutakutandika wewe. Chunga sana kucheza na vijana. Jitakuwa Monio. Na mimi nikiwa kama Monio sitaka wewe Monio.
Oi.
Muthe mwenzake akamwambia wacha kupigana na vijana. Ni wachana na vijana. Ala. Sisi ndio kusema. Sasa Muthe alikasirika. Muthe unatugonga aje wewe juu? Basi nafanya tumeona binti yako amekuwa mzuri siku hizi. Tutakutembelea. Wewe wacha kumwambia hivyo. Hiyo ni tabia mbaya. Alright. Yaani wako na madharau mpaka wanamwambia eti kwamba ni kwa binti yake amekuwa mrembo. Haya. Alright.
Jamaa wetu mtazamaji bado anaenda hapa barashika basi dhuru zile picha na akaweza kukumbuka hapa barashika basi mambo na basi iliweza kufanyika. Lakini jamaa wetu ako na hoja sana. Sikiza. Kijana wetu ako na hoja sana ya kutoa familia yake area zenyewe hizi. Na wakati na ambapo aliweza kuritaya, aliapa atachukua babake pamoja na dadake na kisha wachomoke hapa waende wakaishi maisha mazuri. Kumbe mtazamaji, wakati huo huo huyu mzee amekuwa undercover. Unaona, huyu mzee amekuwa hapa bila shaka basi undercover. Mwanzo vile vile anahofia hapa ni kama basi kuna kuwa na uraguzi wa madawa za kulevya, na kwa hivyo mzee anakuja na kisha tume hapa bila shaka basi ananyemelea nyemelea cheki anakuja na kisha tume basi ananyemelea nyemelea star kama hiyo, na kisha tume basi akaweza kuona haras hizi kuna pahali na ambapo kuna mrango fulani, kuna karugu fulani ambako basi kwa haras hizo, na akajua huko huko ndiko na ambako madawa za kulevya huwaga zinatengenezewa. Akapigia mtu fulani mawasiliano, unaona, akaweza kupigia mtu fulani basi mawasiliano na akamfahamisha ni kweli hapa kuna madawa za kulevya zinatengenezewa.
Jumpa.
Haya, jamaa wetu ni wakati anachomoka kidogo hivi akapatana na akina Munaz. Haya, wakampita jamaa wetu na madharau. Ili jamaa wetu mtazamaji, he's a retired Pascal Commando. Haya, Muna hakuwagi jamaa mbaya vile, unaona, hakuwagi kijamaa kibaya vile, hakuwagi jamaa mbaya vile, ni venye tu wenye namba basi anatembea na wao wanakuwaga wavuta kiraiko. Unaona, wenye namba basi anatembea na wao wanakuwaga wavuta kiraiko. Alright.
Beras kotak.
Lakini mtazamaji, utaona watu wanamuona jamaa wetu kisha tume basi wanaanza kuogopa. Unaona? Wanamuona jamaa wetu kisha tume basi wanaanza kuogopa. Kwa nini? Mwanzo wamepata habari ati jamaa wetu anataka kuchomoa familia yake hapa. Na mtu yote na basi huwaga anajaribu kufanya kitendo kama hicho, huwaga anauawa. Unaona? Huwaga anamalizwa. Na huyu mzee basi kwa jina Raja.
Muka aku.
Ana wakati huo huo na yeye Buna aliweza kumuita jamaa wetu.
Come on lah.
Kumbuka mtazamaji, basi Buna ndiye anakuwaga polisi ara zenyewe hizi, yeye ndiye mkubwa wa wanapolisi area zenyewe hizi. Akakuja akamuita beshte yake akamfahamisha, Favarai, sikiza, kuna pahali na ambapo nahitaji usaidizi wako. Mimi kuna pahali na ambapo nahitaji usaidizi wako. Na unaona jamaa wetu anaonekana anabonga na polisi. Majirani wanaona jamaa wetu akibonga na polisi, kitu na ambacho kinafanya majirani kumwogopa zaidi. Kwa hivyo jamaa wetu akafahamishwa, sikiza, mimi natafutaga solid evidence ya kumkamata na kumweka ndani huyu Raja. Mwanzo kuna kitu moja na ambacho mimi najua kwa kampuni lake Raja kuna tengenezagwa madawa za kulevya. Sasa chenye na ambacho nimebakisha kupata ni evidence.
Harus happy kalau aku dapat sapu raja.
Unaona? Ni evidence. Chenye na ambacho nimebakisha kupata hapa wanashika basi ni evidence.
Macam kotor dia.
Kwa hivyo nahitaji mtu na basi anaweza kunisaidia kufanya huu uchunguzi. Nahitaji mtu na basi ataweza kunisaidia kufanya huu uchunguzi. Aya, jamaa wote akamwambia, I am a retired Pascal Commando. Mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Oh.
Tunajua jeshi venye mnaligiaga polisi. Wakaabua wacha mehemehe. Wacha mehemehe nani. Lala yai. Ina maana basi jamaa wetu akamfahamisha Buna, unabonga sana.
Macam rundingan.
Favarai, unaongea sana isi.
Ayah gelak. Bos ayah juga. Inilah jadi ya, kalau ayah masih lagi degil duduk kat sini.
Alright. Kisha Timabasa jamaa wetu akakuja akapata babake. Akamfahamisha Muthee, kwa nini usikubali basi tuweze kuchomoka area zenyewe hizi? Muthee, kwa nini usikubali basi tuweze kuishia?
Tu kita
Lakini mtazamaji, Muthee hatakagi ati atoke hapa akiwa peke yake. Anataka kama atawaipata freedom, vile vile watu wote na basi wanaishi kwa hii flat waweze kupata freedom. Kwa hivyo jamaa wetu anajaribu kumsikiza, anamuuliza daddy, mimi ni mtoto wako, I am a retired commando.
bagi.
Akamwambia ndio, hata mimi nilikuwa wakati wa Mau Mau, nimepigana vita ya Mau Mau. So usikuje kuniligia ati kwa sababu ati wewe ni retired commando. I'm also a retired Mau Mau fighter.
Pandai sangat.
Sasa dadi, kwa nini ukuwe muoga hivi? Ulikuwa kwa Mau Mau.
Ndio.
Ni dah kena.
Si dadi basi tuhepe, tuende, tuishie. Tuchukue dada yangu basi tuweze kuishia. Kabu hapana. Wakati niliweza kupigana kwa vita za Mau Mau, nilikuwa napigana ili watu wetu wapate freedom. Sasa nikitoka hapa, nitawacha hawa watu wengine na ambao wako kwa hii flat wakiwa bado chini yake huyu gaidi kwa jina Raja. Na unasikia kijana, nikikwambia kitu unasikiza, mimi ni dhoguo. I am your dhoguo. Jamaa wetu akamwambia, hata kama you are my dhoguo, ujue I'm also a retired Pascal Commando. Na mimi sijui kunyanyaswa ni kusema nini. Lakini mtazamaji, si ati Muthee hawezi akataka kutoka hapa. Ni venye tu hawezi akataka kutoka hapa, majirani zake waachwe bado wakinyanyaswa na hili jitu basi kwa jina Raja. La. Kwa hivyo jamaa wetu akashindwa sana, kwani babake anataka namna gani? Akashindwa tena zaidi, kwani dadii anataka namna gani? Jamaa wetu Hasana. Kwa hivyo dadake hatimaye basi aliweza kumpigia mawasiliano jamaa wetu, na wakati ziliweza kufika nyakati za usiku usiku, akamfahamisha fanya hivi, wacha tuende kwa territory zake Raja na tumfahamishe kwamba na kwati basi tunataka basi kuweza kujitoa.
Kau.
Unaona?
Kita dapat
Tunataka basi kuweza kujitoa. Mwanzo jamaa wetu alifahamishwa aende na dadake. Mwanzo dadake alikuwaga yani ni msubufu sana zaidi kwake yule mzee kwa jina Raja. Kwa hivyo Raja anataka manzi wetu Zaina aende akaombe msamaha. Unaona?
Aku
Anataka manzi wetu basi Zaina aende akaombe msamaha. Alright. Haya ni wakati jamaa wetu basi anakuingaria cheki manino wakiwa pamoja basi na Zaina. Walala yaye. Oe, nataka kuona mdozi. Nataka kuona mdozi aisee. Alright. Wakakuja wakapata hapa barashika basi dozi lenyewe liko area zenyewe hizi. Unaona? Wakapata dozi lenyewe liko area zenyewe hizi. Na huyu mzee basi kwa jina Raja ako hapa barashika basi na watoto wake wawili. Watoto wake wawili na ambao hapa barashika basi wanakuwaga na roho chafu kama mchawi. Ala, wanakuwaga na roho chafu kama wachawi wale watoto wake basi huyu gadhee kwa jina Raja.
No, he did.
Okay.
Ada.
Haya. Jamaa wetu wenyewe basi walikuingilia. Manza akaomba msamaha.
Saya.
Saya nak minta maaf for what I've said and how I've behaved, okay? Saya nak minta maaf sebab selama ni saya tak erti nak bersyukur dengan apa yang Raja bagi kat kita orang selama ni.
Akaomba msamaha. Hiyo ina maana hapa barashika basi ameweza kuomba msamaha kwa venye na ambavyo akiwa amekuwa akibehave na venye na ambavyo basi amekuwa akimnyima heshima basi huyu Raja.
Akan
Mzee akawaambia, mnajua mimi ni mzee. Na mzee haongeleshagwi mkono mtupu. Juu ya hivyo huwezi ukakuja kuomba mzee msamaha tu hivi hivi. Lazima ufanye kitendo kuonyeshana ni kweli umeomba msamaha.
This.
Kwa hivyo sasa kunionyesha ati umeweza kuomba msamaha kabisa, kunionyesha umeomba msamaha, nataka ukule chakula na ambacho dogi zangu huwaga zinakula. Hichi ni chakula na ambacho maumbwa zangu huwaga zinapatiwa.
Kan.
So nataka ukule. Hiyo ni kunionyesha ati umeweza kuomba msamaha. Manzi alikataa. Wah! I freed the mad dog. I freed the mad dog. He is a personal bodyguard wake Raja. Gadhena ambaye basi nakufahamisha ni hatari kubwa. Sasa jamaa wetu alimfahamisha dadake afanye hivi, just eat it. Kula chakula cha dogi. Mtazamaji, hebu imagine binadamu akule chakula cha dogi na wacha hivyo, anakulia kwa sahani na ambao madogi huwaga zinakulia. Ah, madharau. Lakini manzi alifanya hivi ili tu huyu mudhe awachane na wao. Jamaa wetu akaumwa, jamaa wetu akaumwa tena zaidi. Kisha binti yake Raja akakuja na kisha tuma basi akaamua kurekoda.
Right.
Kumbuka huyu basi binti yake Raja anajulikana kama vile V. V waliweza kupigana basi na manzi wetu Zaina kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, na V akamchezea Zaina poka. Unaona? Akaweza kumchezea manzi wetu Zaina poka.
Enough.
Walala yaye. Aisha. Kwanza manzi amekasirishwa na jamaa wetu. Yaani mimi ni dadako na unasema ati nikule chakula cha dogi.
Yaani unakaa hapa utazame nikikula chakula cha dogi.
From you.
Haya. Wakafahamishwa sasa, tuseme mumelipa 40% ya ile deni na ambayo mko nayo. Dadi, naweza taka sana kupigana na huyo mwanamke.
Son.
Hey, Zain. Mkitaka kulipa deni yote,
100%
igieni kwa ring.
In the ring.
In the ring. Kama mnataka kulipa deni yote, basi igieni kwa ring. Manze kadai.
Let's do it.
Let's do it. Basha. Mtazamaji, Zaini anakuwaga roho juu. Anakuwaga roho juu baya mbovu. Basha. Wah! Sikiza. Wataingia kwa uwanja, wapigane na watoto wake huyu mzee kwa jina Raja. Mwanzo watoto wake Raja wanakuwaga mafaita na ambao basi ni hatari kubwa. Kwa hivyo wakiingia hapa basi kwa uwanja wapigane na watoto wake basi Raja na waweze kuwatandika, ina maana basi watakuwa wamelipa deni yao completely. Unaona? Na Raja amewapromise atawaacha basi waende kwa amani.
Ya ikut kau balik macam kan? Abang, kalau kita menang ni, kita boleh berambus daripada flat tu. Betul-betul bebas.
Jadi kau setuju lah ni?
Huku manzi wetu wanamfahamisha hapa basi jamaa wetu tuingie kwa uwanja kisha timu basi tuweze kuwa basha. Ina maana basi tuweze kuwagonga kama drama za jeshi la wokovu. Ana tukiingia kwa uwanja tugonge hawa watu kama drama za jeshi la wokovu. Basha.
Nak tengok adik V tu lah.
Manzi wetu Zaina pamoja basi na kijana wetu Hasana. Hasana jina lake kamili basi ni Hairura Azrina. Hairura Azrina. Asante sana Hairul Azrina. Umkumbuke basi alikuandalia kwenye picha kama vile Pascal. Pascal ni kikosi cha kijeshi.
Kena aku nak.
Unaona? Pascal ni kikosi cha kijeshi. Na jamaa wetu alikuandalia kwenye picha Pascal. Asante sana. Bash. Ba. Ba. Bash. Kwa uwanja shasha. Kamu jeshi iko hapa inataka kujionea sasa kawo. Kamu jeshi iko hapa inataka hapa basi kuweza kujionea kawo. Tazama. Walala yaye. Kamu jeshi iko area zenye hizi inataka kuona venye na ambavyo katalimanwa. Bas. Zain wanakuaga na uirano na huyu V. Unaona? Wanakuaga na uirano na huyu V. Lakini kidogo hivi V wakiwa na brother yake. Cheki V wakiwa na brother yake. Oe ni aje kuja kwa huyu na mimi nikuja kwa huyo. Inda. Haya eneo irano hii. Kumbe mtazamaji V amemnoki jamaa wetu. Cheki. Amemnoki jamaa wetu Hasana. Na anataka kukaa karibu basi na jamaa wetu. Wa Aisha. Sasa jamaa wetu ni kujikinga tu, cheki. Ai! Alala yai. Ai? Mudhako upande wa juu basi anatazama venye na ambavyo kanatema kanarimanwa. Anatazama tu venye na ambavyo basi kanarimanwa. Wewe. Sistake. Jamaa wetu. Dadake jamaa wetu. Toka. Wewe. Mimi sipiganagi na wanawake. Alafu sasa mtazamaji, cheki yule manze kwa jina V. Cheki yule manze kwa jina V venye anamzubaisha jamaa yetu. Oe ni aje buda. Unaonaje hii listo buda? Kisha ewe Aisha. Na hii elewa ni kumzubaisha, anamzubaisha jamaa wetu. Lakini jamaa wetu hawezi akapigana na mwanamke. Wewe. Wewe. We. We, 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 wewe, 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 wewe. Kabua jikinge, jikinge. Shalala. Na amejikinga, akapigwa moja, akaamua kwanza kupumzika. Akaamua kwenda kwanza kwenda half time. Manzi wetu vile vile basi akagongwa kuwekwa kando. Basha. Unagonga sistangu. Eh? Unagonga sistangu nani? Sitakagi mtu anacheza na dadangu Vavarai. Sitakagi mtu anacheza na dada ya maini. Wewe. Mamanzi na wao ni wakati wanajisikia. Basha.
Madodi nani? Wa. Eh. Wa. Shalala. Faster, faster. Rrrr. We. Wa. Wekelewa madodi baya mbovu. Kuchafuriwa sura vibaya tena zaidi. Ala, kuchafuriwa sura vibaya tena zaidi ya isi. Wa. Cheki mtazamaji, kijana. Kijana Karaja venye amechafuliwa sura. Ai, Vavarai, si utaniua. Ha, shida yako nani? Refari akamwambia wewe goja goja goja. Hey, si utaua mtoto wa wenyewe nani? Yaani huyo ni mtoto wangu anapigwa hivyo. Wewe! Hiyo vita iishe. Mudhaa wakati aliona watoto wake venye wametandikwa, akasema vita iishe. Unaona? Akasema vita iishe. Sasa jamaa wetu wamewina. Unaona? Kijana wetu wamewina. Ikiwa na maana sasa wako free to go. Wamewin ikiwa na maana this time round wataenda na hakuna mtu atawauliza swali.
Ni nak
Sasa kama kuna mtu amefurahia, ai, ni manzi wetu Zaina.
Bang.
Zaina anamfahamisha jamaa wetu amefurahi, huyo ni mtoto wenyewe unachafua madodi hivyo.
Dia pun tak.
Macam.
Ai, hata sijamchapa.
Yo tu bagi
Yaani unatandika mtu wa wenyewe kabisa mpaka karibu umung'oe meno alafu unasema ati hujamchapa. Jamaa wetu akamwambia bado.
aku. Boleh nampak kau masuk tapak tu lagi. Masa aku kecil dulu, setiap kali kau ada fight, aku mesti curi-curi keluar rumah.
Huku manza anamfahamisha ati wakati na ambapo jamaa wetu alikuwa anapigana wakati wa zamani, manze angesikia kwamba na kwati kuna pigano na ambapo basi brother yake anapigana, alikuwaga anahepa, anaenda basi kujiangalilia lile pigano.
Biji nak jadi macam
Unaona? Alikuwaga anahepa kisha hatimaye anaenda basi kuweza kujiangalilia lile pigano. Manzi anadai alikuwaga anatamani kuwa mdedri kama brother yake.
ayah tengah panas.
Unaona? Alikuwa anatamani zaidi kuwa mdedri hapa basi kama huyu brother yake.
Kau make sure
Na sasa amefurahia kisha na maana basi wameweza basi kulipa deni yao. Mwanzo wa idiri ilikuwaga wapigane kwa ring, wakiibuka na ushindi, Raja atawaacha waende na amani.
apa-apa.
Unaona? Ataweza basi kuachilia basi waweze kuishia na amani.
Tapak tu
Ala. Kwa hivyo sasa mwanzo akamfahamisha jamaa wetu venye tuna ambapo basi ulikuwa umepanga ati tutaweza basi kuchomoka ardhi hizi twende tukaishi upande wa Thogonoi, basi hivyo ndivyo na ambavyo mambo itakuwa.
Aku tak.
Lakini mtazamaji, ni kufahamishe tu kinagaubaga, Raja ni gaidi na hajawahi kubali mtu yoyote, hajawahi kubali mtu yoyote atoke kwa kampuni lake. Unaona, hajawahi kubali mtu yoyote basi aweze kuchomoka ardhi hizi.
Aku masuk 400
Mwanzo anataka watu wote basi waishi kumfanyia kazi, wakuwe maslaves wake.
masuk tentera.
Na sasa Raja amekasirika vibaya zaidi, atikisa na maana basi watoto wake wameweza kutandikwa.
yang aku tak
Kwa hivyo sasa anataka revenge shisha.
sangat buat
Itabidi akina manzi wetu wajichunge shisha, itabidi waweze kujichunga cheki.
orang semua benda.
Ala,
Aku janji aku takkan tinggalkan kau.
huko jamaa wetu anamfahamisha manzi, mambo yote basi itakuwa mzuri.
Tapi sampai lepas kau kahwin, aku ikut laki.
I am now retired commando. So what we have to do ni kuweza kuchomoka ardhi hizi na kisha at least basi tuishie twende pahali kama Thogonoi, twende pahali kama Kalima Mutino.
Kau kurang.
Manzi anamuuliza sasa, kwa nini twende Thogonoi? Ni pahali kwingine ulikosa kwa kuenda.
Dan ikut kita.
Manzi akaabua, we tunafuatwa, wacha kuangalia lakini tunafuatwa.
Ah.
Manze kuchunguri upande wa Ravasha akaona ni kweli wanafuatwa. Mwanzo mtazamaji, nimekufahamisha sasa hapa bila shaka basi yule gaidi kwa jina Raja anataka revenge, kisa na maana watoto wake wameweza kutandikwa. Basha na nyakati ni za usiku usiku, ala, zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku shasha, ala, wakakuja wakapata hapa bila shaka basi mabasi za Githurai wakaingia ati ni kuhepea wale magaidi. Wakati magaidi waliona jamaa wetu wamesaa jiseti basi ndani ya zile mabasi, wakawachana na wao. Kwa nini? Mwanzo hata wenye namba wako ndani ya lile basi, mtazamaji, ni magaidi. Cheki wenye na ambao wako ndani ya lile basi nani manze na kufahamisha ni majangri. Jamaa wetu kutazama sura za hawa watu, ai abana, manze kukagua vizuri, akaona huyu jamaa ako na uswadi. Ah, kitanzi shisha. Hawa ni Gaidi wametumwa hapa barashika basi kuweza kuwata habari zake na jamaa wetu shasha, zikiwa ni zile nyakati za usiku. Sasa ikabakia kuwa ni kitanzi wa ikabakia kuwa ni kitanzi wala la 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 Aisha ikasalia hapa bishi mtazamaji kuwa ni kitanzi area zenyewe hizi, na jamaa wetu akiona kwanza unamnyemelea na silaha, unamnyemelea na silaha. Hicho ni kitu ambacho basi kinafanyaga atokwe na wazimu. Cheki. Ndiye huyu V wakiwa na brother yake. Ndiye huyu V wakiwa na brother yake wametandikwa kwa ring. Sasa wanataka kufanya revenge. Wanataka kufanya revenge. Cheki. We. Yaani nimekutandika kwa ring, kwa ring tena umenifuata. Manze akamwambia mimi sijawahi tandikwa na mwanaume. Hata hujawahi tandikwa na mwanaume. Mimi na mimi sipiganagi na wanawake. Mimi sipiganagi na wanawake nani. Gaidi chukua kisu. Ai, manze akaona brother yake atadungwa. Toka. We. Manzi anaonywa naambiwa mimi sipiganagi na wanawake. Mimi sipiganagi na wanawake I see. Ndiye huyo brother. Ndiye huyo brother yake V. Toka. Wala la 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 la. Ndani ya lile basi mtazamaji na kufahamisha hapa barashika basi manzi. Ai, ho, ni kubaya vavarai. Ndani ya lile basi manzi ni kitanzi tazama. Kumbe brother yake V ako na bunduki, anataka kumuua jamaa wetu. Wewe, wewe, wewe. Aya masoja, na siwezi nikatumia bunduki kwa mtu kama wewe. Bunduki naitumiaga kuua materrorist. Unasikia? Bunduki huaga naitumia kuua materrorist, lakini sio mjinga kama wewe. V naye aligogwa kagonio. V aligogwa kagonio. Sasa mtazamaji, wakati na ambapo jamaa wetu wanapigana hapa bila shaka basi design kama hiyo, kukachomoka gaidi na kisu. Cheki. Wachana na kisu. Wachana na kisu. Gaidi akaamua kumdunga dadake jamaa wetu. Akaamua kumdunga dadake jamaa wetu. Sasa hapa kukachomoka jamaa akiwa na kisu. Manze akaona, akamweka kijanake Raja. Kijanake Raja akasukumiwa kisu. Kile kisu kikamwingia vibaya. Gadhe akawa ni kwisha maneno. One very big mistake.
Adik. Adik!
Walalayai. Bradhake V ni kuisha maneno. Sasa V alitokwa na wazimu shasha. V alitokwa na wazimu na akaapa kwa tambali zake na jamaa yetu. Akachukua hapa barashika basi akamaliza kadere na kisha hatimaye akaamua kugongesha hapa barashika basi lile basi kwa transformer. Akaamua kugongesha lile basi kwa transformer. Rrrr, kukaribia yeye akaruka. Cheki. Manzi akaruka kisha dinga likakuja likagonga transformer. Rrrr, chunga sana manzi wetu, manzi wetu, manzi wetu, chungeni tena zaidi mkiwa upande wa ndani. Rrrr, washalala. Wa likagongwa vibaya tena zaidi, na maana hapa barashika basi lile basi likagongeshwa kwa lile transformer vibaya tena zaidi. Ha. Sasa mtazamaji, makosa yalichomoka wakati na ambapo makosa yalichomoka wakati na ambapo mtoto wake Raja aliaga dunia. Hapo sasa mtazamaji, ndipo na ambapo makosa yalichomoka. Haya, na babake jamaa wetu basi akiwa pale manyumbani, kumbe aliweza kuangusha grasi. Kwa hivyo akaamua kuokota zile magrasi na ambazo zimepasuka, akaamua kwenda kuzitupa.
Bangun.
Unaona? Mudhe akaamua kuokota zile magrasi kwenda kuzitupa.
Kita kena
Walele yaye. Hawa na wao wakaamua kuchomoka. Lakini wacha sasa mtazamaji, kwanza hapa bila shaka basi manzi wetu atazame aone gathedi huyo ni kuisha maneno. Wacha atazame aone jamani kuisha maneno. Walele yaye. Ha, akajua hapa kutakuwa kubaya. Na unaona already tayari mtazamaji, basi V ameshahepa. Kwa hivyo jamaa wetu akaamua kupigia babake. Sikiza, kijana wetu akaamua kupigia babake kumfahamisha babake ahepe. Mwanzo sasa kutakuwa kubaya. Unaona? Kutakuwa kubaya Raja akijua ati kijanake amekufa. Na unaona sio jamaa wetu wameua kijanake.
Nana Monas tak ada dalam bas.
Gadhe amedungwa na gaidi wake. Mutheni wakati anapata ripoti ati kwamba na kweti Mtoto wake amekufa. Ni wakati anapata ripoti ati kwamba na kweti basi kijana yake ameiaga dunia. Yaani re. Huh? Mtoto wangu, kijana yangu mnaua kama kuku.
Budak flats.
Mtoto wangu anauliwa kama kuku. Hema, he, nie.
Flat Raja Merah.
Muthe akajua sasa hapa kuna watu na ambao watazikwa. Manze akaambiwa goja, tuhepe. Tuhepe bio bio na tupigie baba yetu mawasiliano tuweze kumfahamisha hapa bila shaka basi aweze kuhepa vile vile. Mwanzo sasa magaidi wataelekea kwetu manyumbani. Ndio hao jamaa wetu wameshachomoka. Unaona? Akina jamaa wetu wakaweza kupita upande wa Rovasha. Sasa jamaa wetu kupigia baba yake, kupigia babake, Muthee na yako busy akifagia zile machupa. Makosa. Ikiwa na maana Muthee hasikii simu ikiitana. Right on time. Gaidi mdozi akakuingoria shisha. Gaidi mdozi akakuingilia sasa kwa territory zake, zaidi ukipenda zaidi kwa basement. Kwa ile flat na ambayo basi inajulikana kama vile basement. Na majirani wote hapa mtazamaji wanamfanyiaga kazi. Unaona? Watu wote hapa wanamfanyiaga kazi na wanamheshimu hata kuliko kiongozi wa taifa. Basha. Anafikaga wanasema baba yao amefika. Yaani ni mtoto wangu anauawa mkiwa hapa. Sasa majirani wakatumwa, majirani wote wakatumwa waende wakamuwinde jamaa wetu. Cheki, majirani wote wakatumwa kwenda kumuwinda hapa bila shaka basi kijana wetu cheki. Na nyakati bado ni zile za usiku usiku, zikiwa bado ni zile nyakati za usiku usiku. Tazama mtazamaji, we Munaz niaje vavarai maze, kamu kamu juu kamu juu, lakini kumbe Munaz wanakaaga hapa na mamake. Kwa hivyo alimfahamisha don't go man, hakuna hoja ya kwenda, hakuna hoja ya kwenda, don't you dare to go. Gaidi naye ndiye huyu shisha anamtaka jamaa wetu. Sasa Muthee naye ni wakati anapokea simu
Ya.
akaambiwa, sikiza dadi, tafadhali chomoka nyo hizo na uhepe, ikiwezekana uende bio kabisa. Ata niende bio. Muthee akaambiwa tafadhali toka na uende kabisa kabisa. Mwanzo Raja yuko jiani anakuingilia. Muthee kuchungulia upande wa yani upande wa chini akamuona Raja tayari ameshafika. Raja tayari ameshafika tayari. Makusha. Muthee amefika, yani Raja amefika tayari. Kamuthe kakachukua uswadi.
Sendiri.
Akamwambia jamaa yetu Vavarai, already tayari Raja amefika tayari.
Sempat pun.
Tayari Raja amefika. Kwa hivyo kama kuna kitu na ambacho basi atafanya, wacha basi mimi nitaweza kukabidhiana na yeye. Ala. Rrrr. Ni wakati Muthee mtazamaji anafika hapa basi kwa territory za akina jamaa wetu, na mwenye tu ako manyumbani ni baba yao jamaa wetu. Unaona? Ni baba ya kina jamaa wetu.
I hope you don't mind. I like myself in.
Kau tak pernah tanya pun masa kau bagi pecah rumah sendiri.
Huku Muthee anapiga hodi wakati ameshaingia upande wa ndani. Akakuja akapata babake jamaa yetu na akamfahamisha, sikiza, mimi sijakuja hapa hadithi mingi, nataka watoto wako,
Exactly.
nataka watoto wako.
It was to protect our kids. I do it my way. You do it your own. Tapi malam ni, because you taught your kids well, I failed.
Nataka watoto wako. Mwanzo wameua kijanangu.
Way.
Kwa hivyo tafadhali Muthee, fanya spidi spidi, niambie pahali na ambapo watoto wako walipo. Fanya spidi uniambie pahali na ambapo watoto wako walipo. Muthee akamwambia, mimi sijui pahali watoto wangu walipo. Mwanzo watoto wangu ni watu wazima, kwa hivyo siwezi nikakaa nikichunguza kwenye wako, siwezi nikakaa nikichunguza kwenye nambako wako.
Sebenarnya orang yang tak berdosa dekat.
Na akamwambia kama ni vita Vavari umekujia, I am ready, niko tayari.
Kama umekuja hapa vita, ukae ukijua kwamba na kwati basi mimi niko tayari kabisa. Niko tayari kabisa.
Hari kau Ni.
Ala, mimi niko tayari kabisa. Sasa mtazamaji, na kufahamisha hapa bwana basi Modhe ajichunge.
Dengan ini.
Huku nako Munaz akapiga mawasiliano kwa kituo cha wanapolisi na akadai kwamba na kwati basi kwa basement kumetoka fujo. Kuna fujo namba hapa bila shaka basi imeweza kutokelezea hapa bila shaka basi hapa kwa basement. Wa ala hizi territory zinajulikana kama vile basement. Oe, kuteni huyo Mudhe. Sasa mtazamaji, hebu imagine uende kwa mtu nyumbani kisha utake kumtandika. Vijana mnakuja kwangu alafu mnajaribu kutoa fujo. Nilipigana kwa vita ya Mau Mau. Mimi nilipigana kwa vita ya Mau Mau. We, mkubwa Mudhe ameharibika sana. Oe, ingieni nyote. Wakaingia wote cheki. Sasa Mudhe akatandikwa kisha akafunganishwa na makamba star kama hiyo, kisha maskan mzima kukamwagwa mafuta petroli cheki. Maskani mzima kukamwagwa mafuta petroli, kisha hatimaye hapa bila shaka basi yule gaidi kwa jina Raja akaamua kuwasha. Oye yae, maskini wa Mungu Mudhe akiwa amefungwa mikono pamoja hapa bila shaka basi hakika akiwa amefungwa hadi miguu, kukawashwa moto. Kumemwagwa mafuta petroli, kisha hatimaye Mudhe akateketezwa akiwa uhai. Wakati kina jamaa watu wanafika wakaona kwa venye namba vya manze kumeteketea, wakajua baba yao manze huyo yuko hali mahututi. Na gaidi ndiye huyo ni wakati anachomoka. Gaidi ndiye huyo ni wakati anachomoka, na akaacha amesema mwenye na ambaye ataweza kumkamata jamaa wetu, zawadi nono nono itakuwa yake. Unaona, zawadi nono nono itakuwa yake. Na wakina jamaa wetu ni bio bio cheki. Akina jamaa wetu hapa bila shaka basi ni speed speed kuweza kufika hapa bila shaka basi kwa maskani yao, waone kama basi wataweza kuokoa baba yao. Mwanzo baba yao anahitaji usaidizi, lakini kufika wakapata tayari basi kumeteketea vibaya tena zaidi. There is nothing they can do about it. Baba yao ameteketezwa akiwa hai. Fanya nini? Wana watende nini? Manze nasikia kama atatokwa na wazimu akimagine hapa bila shaka basi ati baba yao anateketezwa akiwa hai, lakini jamaa wetu alimfahamisha, I am a retired Pascal Commando na najua there is no need of fighting a losing battle. Ukiingia hapo ndani hata wewe utakufa. Mwanzo moto bin Kererembe umewaka kuwaka. Moto bin Kererembe manze umeweza kuwaka mbai ya makusha. Walala yaye. Sasa mtazamaji, hebu tazama shasha. Jamaa wetu wametokwa na wazimu, mwanzo baba yao ameteketezwa akiwa uhai. Hawa na wao magaidi wale majirani shasha wanakuja bio bio ati kukuta akina jamaa wetu. Basha. Ba. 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 Yani baba yetu mkamteketeza kisha mnakuja kutukuta. Eh? Njoroge Kemira. Njoroge Kemira. Mwanekithigio. Mnaua baba yetu kisha mnakuja kutuvamia. Wala la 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 la. Jamaa wetu akiwa ametoka na wazimu shasha. Yani muue baba yetu kisha kwanza wewe ni nani amekupatia ruhusa ya kushika uswadi wa babangu? Ni nani amekupatia ruhusa ya kushika uswadi wa babangu? Umenikasirisha sana wewe sasa. Umenikasirisha vibaya sana. Unashika uswadi wa babangu ukiwa umepatiwa ruhusa na nani? Toka! Wamekasirika shasha. Wamejama. Sasa kama jeshi yote, majirani wote wakaitwa. We, wenye tunatafuta wako huko ndani, sisi tunawatafuta ije kumbe wako ndani. Bash. Olala yae, majirani wote mtazamaji wameitwa. Majirani wote wameweza kuitwa kuweza kuwavamia akina jamaa wetu. Lakini sasa wanakuta akina nani? Eh? Kwanza manzi wetu ako na kanyundo fulani. Manzi ako na kanyundo fulani na anakuwekelea nako. Mbaya makusha. Cira muthukui. Cira muthukui. Ni ukoria ĩ. Ai! Aya. Sasa Cira Muthokoi alifikiria ati amekatwa shingo. Cheki. Kai, nimekatwa shingo.
Ni ulimui. Alala yaye. Wewe. Kama udigitho. Faulu ifufa. Faulu ifufa. Kuisha maneno. Kisha jamaa wetu ni kuchomoka hapa barashika upande wa nje. Hawakati, lakini ile kuwekelea anawekelea basi na kale kapanga ni kazito, alafu ni kadogo kazito. Ukumazi amekasirika, anadai hapana, mimi namtaka huyo Raja, namtaka huyo Raja, hawezi akateketeza basi baba yetu akiwa hai, kisha afikirie ati kwamba na kote basi tutaweza kumwacha aende hivi hivi. Never ever. We jeshi okai yaya yaya nagoko ai manze akachomoka, lakini jamaa wetu aliamua kumeka statement. I am a retired Pascal Commando, na mkisikia pahali na ambapo nilipo hamufai kuja kuleta ukamasi wenu. I am a retired Pascal Commando, na mkisikia pahali na ambapo nilipo munafaa kuheshimu na kisha tima basi muweze kuishia. Sasa mtazamaji, cheki majirani wote wamemzingira jamaa yetu, na kila mtu ako na silaha yake. Kuna mtu ako na madhiokore, kuna mwingine ako na adotono, kuna mwingine basi ako na machuma. Lakini jamaa wetu dangamanya ni dangamanya. Ina maana mimi sitaki kuweza kujua na hata siwezi nikataka kujua. Ah, right on time. Ah. Polisi ni wakati wanakuingilia zaidi hapa barashika basi wakiongozwa na Boon. Boon akaona venye jamaa wetu basi amepelekwa na wale maboys, akaona venye jamaa wetu amepelekwa na wale maboys akiwa one man army. Okay, serikali yote iko hapa. Ati serikali. Yaani hawatabui hadi polisi. Yaani mnakuja kusumbua serikali ya? Mnakuja hapa kusumbua serikali. Okay, kila mtu aweke mikono juu, miguu muweke kwa mfuko, kichwa muweke ndani ya shingo na macho muweke ndani ya mapua haraka haraka. Na kila mtu atoe makaratasi yake. Kila mtu atoe makaratasi yake. Ni kwa nini anakuja kutandika tandika mtu mwingine hapa? Kwa nini mnakuja kutandika mtu mmoja mkiwa watu wengi? Kila mtu atoe makaratasi haraka haraka. Kisha jamaa wetu akafahamishwa, Vavara, weka silaha chini, weka silaha chini nani. Haya, jamaa wetu basi akaweza kuweka ile silaha chini. Elewa, kulingana mtazamaji basi na sheria, hamufai kupigana. Unaona? Haufai kupigana, hata ukipigwa unafaa unyamaze, uende ukastaki kwa polisi. Lakini mimi kuna kitu siwezi nikakubali kufanya. He! Hebu imagine mtazamaji, mtu akuja kupiga kofi pa! Ati halafu ninyamaze. He, mimi nitapiga duru halafu nitoke bio. We, siwezi nikataka mchezo ya kupigwa kofi aisee. Haya. Alright. Hebu tukuje sasa mtazamaji kuona venye na ambavyo basi mambo itakavyoweza kuporea. Mwanzo watu wote na ambao basi walikuwa wametoa fujo wakakamatwa na kisha hatimaye basi wakawekwa ndani. Mwili wa babake jamaa wetu ukaweza kuchukuliwa, kisha hatimaye basi ukaweza kupelekwa kwa chumba cha kuhifadhi maiti. Unaona? Ukachukuliwa kisha hatimaye ukapelekwa kwa chumba basi cha kuweza kuhifadhi maiti. Walele yaye. Boon
Sebab kau. Sebab kau.
Boon akawafahamisha, sikizeni, leo ni babake jamaa wetu ameuawa, kesho itakuwa ni baba ya mmoja wenu, kesho kutwa itakuwa ni mama ya mmoja wenu.
Hari.
Hamufai kupigana mkiwa majirani. Cha muhimu ni kuhakikisha kwamba na kwa eti munakaa kwa amani bila kupigana, bila ugomvi. Si eti kwa sababu mtu amewapatia kazi awatumie venye na ambavyo anataka. Hapana, msikubali kutumiwa vibaya.
Untungnya.
Haya, kisha timabasi jamaa wetu akakamatwa na kisha timabasi akawekwa ndani. Elewa, sio kusema ati sasa yeye ni best ya polisi, si ati kusema ati akipigana hata kamatwa. Unaona? Sio kusema ati akipigana hata kamatwa. Lakini mtazamaji, Boon alimfungua pingu. Boon alimfungua pingu jamaa yetu na akamfahamisha, sikiza aise, wewe ni beshti, wewe ni rafiki, na najua kwa njia moja ama nyingine utanisaidia kumkamata huyu gadhee kwa jina Raja. Kwa hivyo nataka nikuachilie kijaro njaro, nataka nikuachilie kijaro njaro.
Faham?
Unasikia?
Faham?
Unasikia? Sasa jamaa akaanza kujifanya ati amekasirika. Wewe, kwa nini unaangalia polisi vibaya? Yaani serikali imekaa hapa alafu unaniangalia vibaya? Kwani unafikiria wewe ni nani?
Oh.
Mimi ni serikali, wewe ni nani?
Kwanza kwa nini unaongeleshwa na polisi na umenyamaza?
Ha.
Si sasa unataka kuonyeshana ati hii polisi mwenye anakuongelesha ni mwenda wazimu? Hatuwezi muongelesha? Yaani polisi anakuongelesha unanyamaza, eh? Ni madharau kijana, eh?
Family kau.
Wacha nikwambie nani? Tutakukamata tukuweke huko ndani. Uende ukapatane na wanogo huko. Usijaribu kusumbua serikali ati juu sasa wewe ni jeshi. Unasikia? Usikuja hapa kusumbua serikali ati kwa sababu wewe ni jeshi. Kwani utafanya nini? Haya. Utafanya nini? Umepata nikipigana na zaidi ya watu 100. Huh? Mimi nakaa kama naweza nikakuogopa. Lakini mtazamaji, hii ni car created move. Unaona? Hii ni car created move. Mwanzo jamaa wetu anataka kuachiliwa kijaro jaro. Naye manzi wetu Zain alikuingilia mpaka kwa kampuni lake Raja. Anamtaka Raja na yeye Dangamanya.
Ni dia.
Ala!
Sudah balik.
Yomtaka Raja na yeye Matangamanya. Basha. Huko nako sasa jamaa wetu hapa bado basi niweze kuachiliwa kijaro jaro. Unaona?
Okey.
Niweze kuachiliwa kijaro jaro.
Dalam bilik.
Akaambiwa sasa, Vara ifanya hivi. Nataka nikuachilie na ukifika kwa kampuni lake Raja kuna karugufe fulani.
Bilik. Jom.
Akaulizwa na ulijuaje kuhusiana na hiyo karugufe, ufanyagi kazi huko? Akaambiwa babako ndiye alikuwa na undercover wangu. Babako ndiye alikuwa undercover wangu. Alikuwa ananifanyia uchunguzi. Akaambiwa chukua silaha yako. Saidia serikali kazi, hata wewe ni serikali.
Okey.
Lakini sasa siwezi nikakuachilia hivi hivi. Eh? Akaambiwa nigonge.
Okey, bang.
Nigonge hapa kwa pua. Vavara, nikugonge mimi nikugonge. Nigonge, nigonge. Ai. Okay, want your marks. Kai Vavara inaogopa venye unakuwa na ngumi ngumu. Jamaa wetu akamwambia, wewe wacha kwenda ndukanguthe nini? Inda. Rrrr. Oh, niki yako nguthai.
Kepala weh.
Kabua hepa sasa, hepa, hepa. Hepa. Ili nikiulizwa niseme umenitandika. Sasa wakati jamaa wetu alihepa, hapana, hebu simamisha, simamisha hiyo mokora imenitandika na ikatoroka. Ai, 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 imetandika serikali na ikatoroka. Unaona? Ameweza basi kucheza kijaro njaro. Ameweza kucheza basi kijaro njaro. Kisha akachomoka. Basha. Na yeye sasa manzi wetu akakuingilia sasa kwa territory zake Raja. Akakuingilia hadi kwa territory zake Raja. Akina Monio, Monio ndio hawa.
Sedap tu.
Monio, si unajua ndio unakuwaga mbaya. Oh. Ai, mimi nakuwaga mbaya kwa kukula githeri na pilipili. Lakini ikifika ni vita mimi natorokaga sana. Monio, kujeni haraka haraka nani? Manzi wetu na ako na kanyundo. Ako na kanyundo. Ako na kanyundo fulani. Akikuwekelea unapumzika. We Monio, ake kuja. Monio akamwambia ai nini? Kwani unafikiria na kuogopa? Ah, yes. Ala. We Monio, si sasa utagulie. Hata nitagulie. Hai. Junge wewe ndio unakuwaga muba. Ah, silaha yangu imeanguka, wacha niende nikaokota silaha. Na ni njaro ya kuepa. Unaona? Sasa Monio akiwa na Junge waliwekelewa. Monio kayo ideta Junge wa Jolia toka. Ki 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 ki. Wewe unaweza nikoka hiyo chuma yote. Right on time jamaa wetu akakuingaria.
Okey.
Ina maana bishi wakati huo huo jamaa wetu wameshafika shasha. Hawataki hadithi mingi. Wanataka revenge. Unaona? Hawataki hadithi mingi. Hapana, wanataka revenge. Kamujeshi yote kutoka upande wa Likoni ikakuingilia. Akina Yusuf na Hassan wako hapa. Unaona? Akina Yusuf hapa bado basi wako hali zenyewe hizi.
Eh,
Alafu cheki naye Monio akiwa na Ajunge. Ha? Yaani sasa mmeangukia, mnafikiria ati sasa mnaweza mkapigana na hawa watu wote. Eh? Mnaona venye tuko wengi. Lakini kidogo hivi
Siapa dia tu? Akak lah mana bunyi lagu tu tu?
Yalah weh. Siapa punya telefon? Malu tau.
ni simu ya nani hiyo inaitana? Kumbe ni ya Rafael. Haya, ni aje, ni aje.
Balik.
Munaza akampigia simu akamwambia wacha upuzi nani. Kwa nini muende mkapige jamaa wetu? Anatafuta revenge ya kifo cha babake. Babake ameuawa.
So wachani na yeye. Kisha watu wengine, watu wote mtazamaji, kila mtu akapigiwa na mtu wao wa familia. Unaona? Kila mtu akapigiwa na mtu wao wa familia, wakaambiwa waache kupigana na jamaa wetu. Mwanzo kijana wetu yeye atakuja basi kuweza kuwapatia nini? Atakuja hapa basi kuweza kuwapatia freedom. Junge. Oi. Wewe kuna mtu anakupigia. Mimi yangu bado haijapigwa lakini wacha nijifanye imepigwa. Hata mimi yangu najua itapigwa. Ni aje jo. Manze jo, munipigie kemito jo. Babari hata mimi nimepigiwa. Lakini si ati nikupigiwa, hapana. Ni kujifanya wamejifanya. Mwanzo wamefahamishwa there is no need ya kupigana na akina jamaa wetu. There is no need ya kupigana na akina jamaa wetu. Wacheni jamaa wetu waende basi wakatafuta revenge. Basha. Ba. Ba. Basha. Mkubwa. Wamekuja na wamekasirika. Mkubwa kumekujwa. Munene akasema namna gani?
Bring me their heads.
Bring me their heads.
Senang, bos.
Basha. Ifrit the mad dog. Ifrit the mad dog. Akatumwa na akafahamishwa basi aweze kuleta vichwa za jamaa wetu akiwa na dadake. Basha. Hawa na wao ni Hamsa Kebera Kenyatta wira ucio reke uikare. Kila mtu akaepa. Unaona? Kila mtu basi akaweza kujipatia shughuli stara kama hiyo. Mwanzo wanaona sasa hapa kutaweza kuanguka Third World War. Hapa manzi kutaanguka Third World War shasha. Basha. Watu wote kwa lile kampuni mtazamaji basi wakaweza kujipatia shughuli. Watu wote wakajipatia shughuli shisha. Mwanzo wanajua sasa hapa manzi kutakuja kuanguka Third World War. Kisha haka ndiko kale karugufei jamaa wetu walifahamishwa basi na yule mwanapolisi kwa jina Abuna akuja chunguze ni nini huwaga kinafanyiwa upande wa ndani. Unaona? Haka ndiko kale karugufei aliweza kufahamishwa basi kuingilia upande wa ndani aweze kuona ni nini huwaga kinafanyika. Kumbe mtazamaji, upande wa ndani ndiko na ambako hapa basi kuwaga kunapikiwa madawa za kulevya. La, upande wa ndani ndiko huwaga kunapikiwa madawa za kulevya. Madawa za kulevya hapa basi za kila aina huwaga zinapikiwa area zenyewe hizi. La, madawa za kulevya huwaga zinapikiwa area zenyewe hizi shasha. Basha. Wewe wapishi oi Hamsa, kila mtu kebera. Ina maana hapa basi kila mtu aweze kuchomoka. Jamaa wetu akakuja akapata hapa basi mitungi na ambazo huwaga zinatumika. Cheki madawa za kulevya. Wa. Alea. Kampuni mtazamaji ni ya kutengeneza mipira za kondom. Lakini mwenye kampuni anatengeneza hadi madawa za kulevya. Unaona? Mwenye kampuni anatengeneza hadi madawa za kulevya. Wakati huo huo, Mama Senari. Mama Senari wakatuma upande wa chini cheki. Hii ni kamujeshi kutoka kwa Wanjiku. Kamujeshi kutoka kwa Wanjiku hii. Ni nyinyi, si ndio? Kwanza mimi naitagwa Mr. B. Ate Mr. B. Mr. B ni kusema nini? Mr. B ni kusema nini nani? Toka. Wala la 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 la. Sasa hapa mtazamaji, kukaanza kuwa na wakati wanapigana wakaanza kuharibu mifereji na moto ukashika. Naribin Kererembe ikaweza kushika area zenye wizi, ikiwa na maana hapa barishika basi anytime hapa kutarupuka. Jamaa wetu na kamjeshi ya kwa Wanjiku. Kamjeshi ya kwa Wanjiku. Kamjeshi ya kwa Wanjiku. Akina Zack Megwe. Akina Zack Megwe wako hapa. Mimi naitagwa Zack Wagate Megwe. Toka. Naitwa Zack Wagate Megwe nikufanyie nini? Cheki mwingine. Jitagwo Dei. Niĩ njĩtagwo Dei niĩ. Ate Dei. Unasema unaitagwa Dei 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 nikupeleke wapi? Dei Dei toka. Ala. Manzi wetu. Wai. Kama nziketu hapa barashika basi Zaina. He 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 he. Haya.
Jose Moi Firisti. Jose Moi Firisti. Jose Moi Firisti. Oh, Jose Moi Firisti alionyeshwa moto. Daniel Egeko. Daniel Egeko kusha maneno. Moto ukaanza kutamba story kama hiyo. Jamaa wetu akacheka kaona hapa basi basi Ars Nyoizi anytime kutaweza kurupuka. Kwa hivyo hapa basi basi ni kitu naronaro basi aweze kuchomoka Ars Nyoizi. Ni kitu bio bio aweze kuchomoka Ars Nyoizi kisa na mara basi kutaweza kurupuka. Moto kashika Aisha kukaanza kurupuka rupuka story kama hiyo. Wa kukarupuka rupuka design kama hiyo.
Kalau kita nak Raja, kita kena cepat. Ah, jom.
Oye. Twende tukamkute sasa Raja. Lakini punde si punde, V kufumba na kufumbua macho, Ifrit the Mad Dog, Ifrit the Mad Dog. Basha. Nami nakwambia sasa, ndugu brother, mpenzi mtazamaji, kama unasikia hujakaa fiti, manza chukua position mwanzo, it is now or never. Ifrit the Mad Dog kwa Ars Nyoizi, V yuko area na Ifrit the Mad Dog hanaga spidi, hapana, hanaga spidi, hapana. Huku nako mamanze basi wanamenyana hapa barashika basi kike kike kwa kike, jike kwa jike ukipenda. Cheki au manino we ala. Wakati huo huo jamaa wetu sasa na Ifrit the Mad Dog, Ifrit the Mad Dog. Sasa mtazamaji, hakuna kitu gumu kama kumtandika Ifrit the Mad Dog. Hakuna kitu gumu kama kumtandika Ifrit the Mad Dog. Huku nako manzi wetu bumper to bumper hapa barashika basi na huyu V. Wala la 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 toka yeta cheki sasa Ifrit the Mad Dog, Ifrit the Mad Dog, wala la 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 la, Ifrit the Mad Dog. Unaenda kumgonga, unapata umegongwa, unamgonga anameza teke kai rĩu nĩ iteke ũrameria na bado unamgonga anameza teke nani. Ifrit the Mad Dog. He Vavarai, yani madodi zako zinapita. Cheki cheki mtazamaji, Ifrit the Mad Dog ni waya waya, Aisha, waya ya umeme. Ifrit the Mad Dog. Huku nako manzi wetu kumuona kando bio bio hapa basi basi huyu V V, tumesubuana na wewe for long, tumesubuana na wewe kwa muda mrefu now na kukata mkono washalala, akakatwa mkono kaima mimi alikatwa mkono live, alikatwa mkono live and cash kasha wa alikatwa mkono huku nako sasa hapa bila shaka basi huyu Ifrit, Ifrit the Mad Dog. Manze akaamua kusaidia brother na uchunge sana manze, uchunge sana huyu. Ai, kama vuli kautikega we. Huyo mwanaume sio mzuri vile. Jamaa wetu amegongwa, hata na yeye basi ameweza kuhisi kabisa ni kweli anapigana na mwanaume. Amewekelewa akafiri kabisa anapigana na mwanaume. Wala la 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 la. Wako wawili lakini bado wanatandikwa. Combination, combination, lakini wanatandikwa cheki. Wanamtandika wakiwa wawili. Lakini anawawekelea mbaya mbovu. Mwathani ũyũ ahũragwo atĩa? Mũraigua atĩa inyuĩ? Mnasikiaje juu? Why? You waitwa Ifrit the Mad Dog. Woi! Huyu tutampiga namna gani? Wa! Manze akagongwa kazirai. We, ni sistangu unagonga hivyo nani? Jamaa wetu akakasirika. Yaani unagonga sistangu na kimadharau hivyo. Ifrit the Mad Dog. Ifrit.
Wetu kupepetwa, cheki. Rrrr, cheki mtazamaji. Wa pato dodi mbaya mbovu. Wala la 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 la. Wakera wengine. Aisha. He. Mwanaume, kwani unakuraga vita? Nikakonde lakini nikagumu baya mbovu. We! Nikakonde lakini ile kukuwekelea kana kuwekelea. Yaani si ni aibu nikipigwa na kamtu kanatoshana kama spaghetti. Wacha hivyo, jamaa akamtupia visu.
Itu tajam.
Akamwambia mimi nataka kupigana hapa basi fair fight. Chukua visu. Yaani le, sijakuitisha visu unanipatia. Newe iranoi. Bash. Wacha hivyo, cheki gaidi madhao akaweka kisu kimoja chini, apigana na kimoja. Haya, kama dhana wa iranoi. Basha. Bila kusahau naro picha letu hapa barashika basi wera ikuwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Ala. Gaidi ako na kisu kimoja mtazamaji, lakini anampeleka jamaa wetu baya makosha, anampeleka jamaa wetu baya makosha. Wa. Yeta. Wa. Ifrit the Mad Dog. Na mtazamaji, wakati huo ukumbuke jamaa wetu, he is a retired Pascal Commando. He is a retired Pascal Commando. Na anatandikwa kama mtoto. Wa mwadhani. Yeah. Ukumbuke huyu gaidi kwenye picha kama vile Raid Redemption wakiwa na Iko Uwais. Wa. Yeta. Maskini jamaa wetu, wala la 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 la, anatandikwa hadi kileso, anatandikwa hadi kileso. Mwathani ema, huyo anapigagwa namna gani? Watu huyo atapigwa namna gani? Vafarai, sikiza madodi, kamatwa, ukimweka chini anakuweka. Eh, eh. Eh. Hiyo aitwa Ifrit the Mad Dog. Ifrit the Mad Dog. Hey, akagogo moja hata akahisi kuwa mrevi. Eh. Patwa moja moja. Wa! Wekelewa moja moja. Walala yaye. Wanalimana kuna kuwa na mtetemeko wa ardhi. Eh. Na ni kasumbufu. Unaenda kumgoga unapata amesha kugoga mara kama tatu. Wala la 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 la. Ifrit the Mad Dog. Maskini jamaa wetu alipigwa vita akawa mlevi. Ai, hapana. Wacha kwanza twende half time. Wacha kwanza twende half time juu wenyewe sasa. Ai, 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 hapana. Ai, eh. Kisha jitu likachukua kisu. Manzi wetu naye akawa ni wakati hapa barashika basi ameweza kujisikia, lakini jamaa wetu kuona dadake anaendewa, wewe wachana na wanawake haya, yani nikutandike hivyo vyote na bado unasimama. Jamaa wetu akamwambia I am a retired Pascal Commando na sio virahisi kunimaliza. Wakati anazubaishwa ameshawekelewa kisu cha bavu. Taka taka taka, santa sana wa inaitagwa round up dira, inaitagwa round up dira. Kisha sasa jamaa wetu take advantage, kana kinga cheki, kana kinga madodi, kana kinga cheki, toka Vavarai, hata na wewe umenikasirisha. Ifrit the Mad Dog akawekera waya kumalizwa.
Wekelewa kumalizwa. I am a retired Pascal Commando na mimi Dangamanya. Asante sana.
Tak.
We! Walala yaye. Manze akamfahamisha jamaa wetu kama tutaenda kupigana na mtu mdedri kama huyo. He, heri hiyo revenge kae. Kama tutaenda kupatana na mtu mwingine mdedri kama huyo. Hey, heri hiyo revenge kae. Na mjichunge sana kisa na maana hapa bila shaka basi kulingana na venye ambavyo basi moto umeweza kushika upande wa chini, kulingana na venye ambavyo basi moto bin Kirerembe basi imeweza kuwaka upande wa chini. Manze, itabidi basi muweze kujichunga. Kunaweza kukaripuka anytime. Na mjichunge, mudhee ako na buduki. Wewe. Mudhee ako na buduki tayari. I free to the mad dog ameuawa.
Kepala otak kau, kita sama-sama.
Manze naambiwa come on. Huyu sasa itabidi basi niweze kudeal na yeye kijeshi. Hapa ndipo na ambapo basi nitakumbuka training ya vitu kama vile maneuvering. Hapa ndipo na ambapo nitaweza kukumbuka training ya kitu kama vile jump and sit. Hapa ndipo na ambapo nitakumbuka vitu na ambazo niliweza kutrainiwa, vitu kama vile Sokota and Maria Mata. Hapa ndipo nitakumbuka vitu kama vile Zubaisha Modo, kisha mavya kizuba, jamaa wetu akapita. Unaona? Ni kupita sasa, jamaa wetu amepita tayari. Wah! Jamaa wetu anakumbuka akitrainiwa training kama vile sit and stand. Anakumbuka akitrainiwa training kama vile hithũkĩra mũndũ ũmwĩke tharĩko. Anakumbuka akitrainiwa vitu kama hizo. Muthee kuzuba ameshawekelewa dondi. Ngai we, kwa nini umenigonga na gĩbũi? Vavari, usinigonge na gĩbũi tena.
Kau dah mati.
Oi, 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 oi.
That choice.
Mzee akaanza kumwambia come on, mimi ni mzee. Wazee inakuwaga ni kukaa chini, mnaongea na mnasikizana.
Faham. It wasn't.
Wewe ni soja mzuri, wewe ni masenari mdedri, mimi na mimi ni tajiri.
Aku ikhlas. Help the community is
Kwa hivyo fanya hivi, badala ya kuniua, kuja hata kama ni shares utataka nikupatie.
kuasa.
Engkau.
Na nimekwambia nataka shares. Umeua babangu alafu unakuja kuniambia story ya shares.
No, bapa.
You killed my father.
Tahu.
Kabua watu ni wengi wanauawa. Eh? So kuua babako, wacha kuichukulia kama kitu serious sana.
For me, I can
Lakini jamaa wetu alijam. Yaani unaua babangu kisha unasema ati ni wacha kuichukulia serious.
Kau.
Huh? Kabua, come on. Mimi ni tajiri. Mudha, ukinikaribia tena nitakupiga risasi ya mapua. Ukinikaribia tena nitakupiga risasi ya mapua baya mbovu. Manza anamwambia do it, pull the trigger. Lakini jamaa wetu alicheki akaona, I am a trained soldier. I am a trained soldier. I am a trained soldier. Na hakuna siku na basi nitaweza kupiga Severia na risasi. Never ever.
Try ikut kau.
That one is not in my brother. Hiyo sio kitu namba hapa bado kama siko ndani yangu, siwezi nikapiga Severia na risasi.
Sekolah.
Hapana. Heri nimpige vita ya mkono, nimtambarize.
Ni macam ni.
Na nimujichunge, mwanzo upande wa chini ni kama hapa bado kama sikutarapuka. Kidogo hivi. Kukaanza kurupuka tayari. Kumeshaanza kurupuka cheki. Ala, kumeshaanza kurupuka. Sasa wako na ushahidi kwamba na kwa timu mtazamaji hapa kulikuwa kunatengenezwa madawa za kulevya.
Salah sama.
Area za hizi kulikuwa kunatengenezwa madawa za kulevya.
Ni sebab hilang itu.
Juu ya hivyo, huyo mzee ndiye na ambaye aliteketezaga baba yao.
Semua
Kwa hivyo jamaa wetu akadai badala ya kumtambaliza, wacha tuchukue huyu mzee tumpatiane kwa kikosi cha wanapolisi.
raja ni
Wewe dadangu, fanya hivi, wewe chomoka, ishia.
ke atas perbuatan
Mimi ni mwanajeshi, hata nikipelekwa gerezani nitajua kung'ang'ana na hali yangu.
aku seorang. Bukan kamu ikut aku.
Nikipelekwa gerezani manze, nitajua kung'ang'ana na hali yangu. Kwa hivyo wewe ishia, chomoka.
Wakati niliweza kuritaya niliapa basi nitakuja basi kuweza kusaidia familia yangu, na kwa hivyo tukikamatwa sisi wote wawili basi tuweze kuwekwa ndani, nitakuwa nimefail kwa kibarua changu. Kwa hivyo wewe ishia, wewe chomoka. In one way or the other, one day one time nitakuja kukutafuta. Wewe ishia, wacha mimi basi niweze kumkamata huyo gaidi na kisha hatimaye niweze kumpatiana kwa wanapolisi. Sasa kama kawaida ya polisi ni wakati wanakuja 3 later. Unaona? Ni wakati wanapolisi wanakuja wakati na ambapo hapa basi kila kitu kimeweza kufanyika.
Caution tape.
Wanakijiji nao wamekuja hapa wanashindwa, haya kaliki kirathi na mbere fuana. Kwani kunaenda namna gani? Lakini jamaa wetu alichomoka basi na yule Raja akiwa amemvuruta design kama hiyo, huku akaamua kumpatiana kwake Buna. Unaona? Akaamua kumpatiana kwake Buna. Kumbuka Buna ni mwanapolisi. Is he dead?
Medic.
Amekufa?
Tiga.
Jamaa wetu akadai kama amekufa, singekuja na yeye.
Kat dia ni.
Singekuja na yeye. Ina maana bishi bado ako hai. Wewe mkamate, umweke ndani kwa makosa ya kuua babangu. Mimi na mimi vile vile nataka unikamate uniweke ndani.
Sebab
Niweke pingu ndani. Ai, kwa nini? Akaamua kwa makosa ya kulipua hichi kiwanda, kwa makosa ya kulipua hii kampuni. Kampuni karpuka. Wah! Mimi utaniweka ndani kwa makosa ya kulipua hili kampuni. Unaona? Kwa hivyo jamaa wetu akaweza kuwekwa pingu stara kama hiyo, akawekwa pingu design kama hiyo kijana wetu. Na kisha hatimaye wakachomoka, ama ukipenda zaidi yule mwanapolisi kwa jina Buna akachomoka na yeye. Sasa watu wakaanza kumshangilia jamaa wetu. Hassan, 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 wewe ndiye baba yao, wewe ndiye senator, wewe ndiye woman rep, wewe ndiye MCA, wewe ndiye governor, wewe ndiye kajura, wewe ndiye kila kitu.
Senyum.
Ala, jamaa wetu at least akadai babangu, spirit ya babangu pahali na ambapo basi ilipo itaweza kurest in peace.
Harap. Aku bangga.
Mwanzo alikuwa anataka freedom ya hawa watu, na sasa mimi basi nimeweza kuwaletea freedom. Mwanzo mwenye namba basi alikuwa anawanyanyasa, basi ameweza kuonwa kando. Huku nako sister yake jamaa wetu basi akaweza kutamburuka. Unaona, sister yake jamaa wetu akaweza kutamburuka stara kama hiyo, na jamaa wetu alikuwa amemfahamisha dadake, iwapo utaweza kufaulu kuweza kuchomoka ardhi hizi, enda ujiunge na kikosi cha wanajeshi. Ukiweza kujiunga na kikosi cha wanajeshi, manze, hapa bishi maisha yako itakuwa ni shwari kibisha. Jamaa wetu alikamatwa na akawekwa ndani kwa makosa ya kuweza kulipua hapa bila shaka basi lile kampuni, lakini hatimaye basi mtu kama vile Buna akaenda akaweza kumtetea na jamaa wetu akafungwa miezi 6. Unaona? Hakufungwa ati miaka mingi, hapana, alifungwa miezi 6 peke yake. Na yeye dadake jamaa wetu akaenda akajiunga na kikosi cha wanajeshi. Sikiza, akaenda akajiunga basi na kikosi cha wanajeshi zaidi, ukipenda hapa bila shaka basi wanajeshi hewa, Air Force ukipenda zaidi. Hatimaye manzi wetu basi akakuja akatoa rabirabi zake, ama akatoa hapa bila shaka basi heshima zake za mwisho kwa kaburi ya marehemu baba yao. Kisha hatimaye manzi akarudi kwa kampa shasha. Ala, nimekufahamisha mtazamaji, already tayari manze ameshajiunga na kikosi cha wanajeshi nao. Yeye mwenyewe ni rubani cheki. Ala, yeye mwenyewe ni rubani. Na sasa hapa basi basi this time round, ai, manzi wetu amegeuka na kuwa hapa bishi mtu mwingine hatari zaidi cheki. Why? Ala, tazama shasha. Kwanza anapatiwa hapa bila shaka basi ma P52. Anapatiwa hapa bila shaka basi jet fighters aina ya Karedrada 31 P52, Karedrada 31 52. Asante sana Karedrada 31 P52, asante sana maridadi. Ala, na kisha hatimaye akaamua hapa bila shaka basi manzi kuweza kuonyeshana ujuzi wake. Ina maana mtazamaji, basi ni kitu kama miezi kadha wa kadha imeweza kupita. Elewa, kusomea kuendesha ndege si ati kitu gumu. Leo nasikia watu wakisema ati kuendesha ndege itakuchukua miaka 6. Vavarai, ukitaka kuendesha ndege, kujua kuendesha ndege, kuja kwangu mimi nakuaga na tudege fulani nakuaga nimeweka hapo, so nitakufunza. Unaona?
Mwanzo ni kitu simple tu, ni kitu kidogo.
Pasukan Pascal.
Ala, kisha hatimaye hapa bila shaka basi jamaa wetu akaweza kazi, yani moja kati miongoni mwa kazi na ambazo jamaa wetu basi ameweza kufanya hapa bila shaka basi, sikiza, baada ya jamaa wetu kuwekwa gerezani miezi 6, wanajeshi walienda na kisha hatimaye basi wakaweza kumtoa.
Merampas.
Unaona? Wakaweza kumtoa na sasa akawa anaitwa kufanyia serikali kazi. Anaitwa kufanyia serikali kazi zaidi kikosi cha wana Pascal Commando. Imagine wanajeshi, mtazamaji, wanamkomboa. He's retired. He's already retired. But this time round anakombolewa hapa bila shaka basi na wanajeshi kwenda kufanya vibarua zile gumu gumu, ikiwa na maana bishi jamaa wetu manzi abana machizo. Manzi akaweza kujiunga basi na kikosi cha wana Air Force, huku nako jamaa wetu akabaki kukombolewa basi na kikosi cha wana Pascal Commandos, na already tayari basi revenge wamepata. Wakiwa already tayari basi wameweza kupata revenge, nami nikicheki ruti kando kabisa naona picha letu wera, dakika ni za mwisho mwisho. Maridadi.
Nokta hidupku tiada nokta selagi dalamanku kan mengalir darah, selagi kunci jiwaku